Serikali imepewa changamoto ya kuanza mpango wa kuchunguza hali ya maisha ya watumishi wake kubaini iwapo mali wanayomiliki inawiana na kiwango cha mapato yao. Mwenyekiti wa kamati ya kitaifa kuhusu vita dhidi ya ufisadi, Askofu Eliud Wabukala, amesema tathmini hiyo ndiyo njia ya kufaa ya kubaini maafisa wezi serikalini wanaofaa kuchukuliwa hatua.
It is binding. Unfortunately, there is no appeal. It is good to remind ourselves. There is no appeal.
Hoja, kelele na manunguniko kuhusu ufisadi ni mambo ambayo yamekuwa katika vinywa vya wengi kwa muda mrefu tu. Sasa mchaka mchaka huu wa ufisadi unawatisha hata wale waliotwikwa kuukabili kwa meno ya juu. Askofu Eliud Wabukala, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa inayohusika na kukabiliana na ufisadi nchini, sasa anakiri uwezo wa ufisadi ni mkubwa sawa na wengine.
The three arms of the government, namely the executive, the legislature, and the judiciary, must play their respective roles. Specifically, the executive must conduct speedy but thorough investigations, zealously prosecute corruption cases, and recover the corruptly acquired assets.
Ni hapo jana tu mabalozi wa Uingereza na mataifa wanachama bara ya Uropa walielezea hofu yao kuhusu msambao wa ufisadi, dalili kwamba huenda wamo katika matayarisho ya kufunga baadhi ya akaunti za kigeni ambazo zinamilikiwa na maafisa wa fisadi.
People should not be allowed to enjoy the ill-gotten gains of corruption in London, Geneva, New York or anywhere else, and we have a responsibility to ensure that those assets are returned to their rightful owners, the Kenyan people.
It's a great shame to us, and I think it should call upon Kenyans to examine themselves seriously so that they don't bring this shame upon themselves.
Muhimu kutaja kuwa mabalozi ndio viunganisha kati ya Kenya na nchi zao, na msimamo wao bila shaka ni mzito kwa mustakabali na mahusiano ya Nairobi na nchi hizo. Hata hivyo, asasi zinazohusika kutafuta ukweli katika mikorogo hii ya ufisadi imepigwa darubini kali.
If by law any of those officers is implicated, then the law must take its course without fear or favor.
Wabukala, ambaye pia ni askofu mkuu katika kanisa la Kianglikana, anasema wahusika wanatakiwa kuchukua tahadhari kabla ya hatari ili kuepusha Kenya kuzama katika lindi la umaskini. Hadi sasa Ikulu imekimya kuhusiana na msimamo waliochukua mabalozi wa Uingereza na bara ya Uropa, lakini ni kujitia huku amnazo ambako huenda kusababisha mambo yakatumbukia nyongo. Francis Mtalaki, KTN Leo.